Karibu tena mtazamaji, iwapo ni wakati unajiunga nasi sasa hivi, nasema karibu sana kwenye taarifa za Leo Mashinani. Mie niite Nicholas Wambua, na basi ningependa tuingie moja kwa moja kwenye mjadala wetu wa siku ya leo, ambapo utafiti mpya umebaini kuwa watoto wengi wenye matatizo ya kusikia ama ulemavu wa kutokuwa na uwezo wa kusikia wanakumbana na changamoto nyingi za kujifunza, mawasiliano, hali inawachelewesha kuelewa kinachoendelea kwa idadi kwa hadi miaka 10 ya maisha yao. Mtazamaji, katika Leo Mashinani tunajadili ripoti ya njia za kuboresha hali ya watu wenye ulemavu wa kusikia kwanza, mtazamaji, ili tuweze kuona hili kindani na kulizungumzia kindani kuhusiana na afya na hali ya mtoto mwenye ulemavu wa kusikia hapa nchini. Na siku leo nina wageni watatu hapa studioni, ambapo nitaanza na kule kulia kabisa mwisho kabisa, ambayo ni Richard Mativu kutoka idara ya DCW ambayo ni Deaf Child Worldwide kwa kimombo, na vile vile tuko naye Bwana Robert Mwangi, ndiye mtafsiri wa lugha ishara hapa siku ya leo, na vile vile tunaye Josephine Mwau ambaye ametoka katika shirika la VSO Kenya ambalo ni Voluntary Service Overseas. Mtazamaji, mashirika haya mawili yanaangazia matatizo ya mtoto matatizo ya kusikia ama ulemavu wa kusikia. Na hebu tuanze na Josephine. Hebu tueleze, manake utafiti umeonyesha kwamba mtoto aliye na ulemavu wa kusikia hapa nchini Kenya ana tatizo moja na ambalo ni kutoelewa ama kutojua kuongea mapema ama kuzungumza mapema kutokana na matatizo ambayo yanakumba hii sekta ya mtoto asiyeweza kusikia, na anaweza kusikia, anaweza kuanza kufunzwa vizuri kufikia umri wa miaka 10. Tatizo li wapi?
Asante sana kwa hili swali.
Naam.
Utafiti ambao tulifanya uliweza kutuonyesha ya kwamba mtoto ambaye ako na ulemavu wa kutosikia anakumbana na changamoto ile kubwa zaidi ambayo ni mawasiliano, ama kwa kimombo communication. Na mawasiliano ni changamoto ambayo huyu mtoto anapata pindi anapozaliwa, kama amezaliwa kama ako na huo ulemavu, ama wakati huo ulemavu umempata, ambapo wale watu ambao ako nao nyumbani hawawezi kuwasiliana na yeye vizuri kwa njia ya ishara. Kwa hivyo unapata mtoto hapati ujumbe kutoka kwa wazazi na wale watu wengine ambao wako pale nyumbani. Kwa hivyo anaachwa sana katika mawasiliano ya kinyumbani. Hata mzazi atashindwa kuweza kutuma mtoto wake yule ambaye ako na huo ulemavu kwa sababu ako na changamoto ya mawasiliano.
Naam.
Huyu mtoto wakati pia anaweza chelewa sana kufika shule kwa sababu mzazi anashindwa ni wapi atampeleka ambapo walimu wataweza kuweza kuwasiliana na huyu mtoto vizuri. Kwa hivyo unapata changamoto ingine ni wanaweza kufika shule, kuanza shule wakiwa wamechelewa.
Naam.
Ule umri ambao unastahili hapa nchini Kenya wa mtoto kuanza masomo ni miaka 4.
Naam.
Lakini utapata mtoto ambaye ako na ulemavu wa kutosikia atafikisha hata miaka 10 hata zaidi kama bado hajaweza kufika shuleni.
Naam.
Wakati anapofika shuleni anapata changamoto ya kuweza kuwasiliana na mwalimu, sababu mwalimu ndio aweze kuwasiliana huyu mtoto kwa njia ambayo inafaa na ambayo inawezesha huyu mtoto kuweza kupokea ile elimu ambayo iko shule.
Naam.
Inamaanisha huyu mtoto na lugha kiasi fulani ndio aweze kupokea ile elimu ambayo iko pale shule.
Aha.
Lakini unapata mtoto anafika lakini hana hiyo lugha ambayo itamwezesha kuweza kuwasiliana na mwalimu.
Naam. Naam.
Kwa hivyo mwalimu ako na changamoto sababu anataka kufikisha ujumbe fulani ambao ni masomo kwa mtoto, lakini kuna changamoto sababu hawawasiliani na mtoto, sababu mtoto hana ile lugha ambayo inastahili katika umri wa kukuja shule, na mwalimu hajajua ni lugha gani wamekuwa wakitumia nyumbani kuongea na mtoto. Kwa hivyo changamoto inakuwa ni kubwa zaidi kwa mtoto.
Aha. Josephine, niruhusu nizungumze naye Richard. Richard, labda manake wewe mwenyewe ni Mkenya na hali yako ni kawaida, unafanya mambo kawaida tu kama mwanadamu mwingine yoyote yule, lakini una tatizo vile vile la kusikia. Hebu tueleze labda hali yako ilikuwaje kuanzia kuwa mchanga, haya matatizo ambayo Josephine anazungumzia ulikumbana nayo kweli?
Okay. Asante sana kwa hilo swali. Kwanza kabla niseme kitu chochote, Mimi sina shida. Mimi tu ni mtu ambaye hasikii.
Naam.
Mimi sikuzaliwa nikiwa sisikii.
Aha.
Wakati nilipoingia chuo kikuu nikakuwa mgonjwa, na kutoka hapo ndio nikakuwa ambaye siwezi weza kusikia nikiwa mwaka wangu wa kwanza katika chuo kikuu.
Naam. Aha. Aha. Naam. Mhm.
Na pia nataka kuongeza ambacho Josephine amesema.
Mhm.
Tulifanya utafiti juzi na tulipata watoto ambao hawasikii wako nyuma na miaka 10 ile lugha yao inacheleweshwa kwa miaka 10.
Mhm. Naam.
Kwa nini? Kwa sababu tulitumia kifaa ambacho kinaitwa LPP, kwa Kiingereza kinaitwa Language Proficiency Profile.
Naam. Naam.
Tulitumia hiki kifaa na watoto, tukapata mtoto ambaye ako umri wa miaka 14 anaonyesha lugha ya mtoto ambaye ako miaka 4.
Mhm. Naam.
Sasa tukijaribu kulinganisha tunaona kweli lugha yao inachelewa na miaka 10.
Aha. Na labda tuzungumzie hili swala lugha ya kwanza mtoto kujua, manake tunazungumzia hapa swala la mwalimu na mwanafunzi ama mtoto na vilevile jamaa zake, wale ni wazazi pamoja na ndugu zake. Nini ambacho kimeweza kusababisha sana hawa wawe kwamba watoto hawa wasijue mapema kutumia lugha yao ya kwanza kabisa, na lugha yao ya kwanza kabisa kuzungumza inakuwa ni gani? Manake mtoto anaweza kuwa anazungumza lakini hasikii. Kwa hivyo ya kwanza kujua ni gani? Ni kuzungumza kupitia kwa mdomo ama ni lugha ishara?
Okay. Kwanza kabisa hii inalingana na umri ambao mtoto ambaye alipoteza masikio. Wengine walipoteza masikio baada ya kupata speech, na wengine pia walikuwa maybe mwaka ama miezi 6, lakini mtu wa miaka 3 alafu apoteze masikio ataweza kuongea, sababu alikuwa ameongea miaka yake ya 3 ama 4.
Naam. Mhm. Naam.
Kama alikuwa Mkikuyu, alikuwa Luo, Kiingereza angeweza kuzungumza.
Naam.
Lakini wengine huwa wanakuwa viziwi wakiwa wadogo sana, na ni asilimia 95 watoto wengi ambao hawasikii wamezaliwa kwa wazazi ambao wanasikia.
Naam.
Sasa wazazi hawajui lugha ya ishara.
Aha.
Sasa unapata ni ngumu kuongea ama kuzungumza na hawa watoto, na unapata labda wanatumia tu ishara moja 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 ambayo si lugha ya ishara, na hawawezi weza kuzungumza, hawezi zungumza vitu kwa nyumba, pia hawezi ongea vitu za baadaye ama za kabla, watasema tu kikombe, chai, hivyo.
Naam. Mhm. Naam. Aha.
Sasa wanaonyesha tu kwa ishara, lakini hawawezi zungumza baada ya hapo.
Naam.
Sasa unapata hii lugha ya ishara inaweza kuwa lugha ya kwanza ama ya pili, inaweza kuwa ni ile lugha ya mama, lakini inalingana na umri ambao mtoto alipoteza masikio.
Mhm. Aha. Na Josephine, katika utafiti wenu pia umeonyesha kwamba baadhi ya walimu ambao wanafunza hawa watoto ambao wakati mwingine wanapoteza uwezo wao wa kusikia wakiwa wadogo na wengine wanazaliwa wakiwa katika hali ya kutosikia wakiwa wadogo. Ripoti inasema kwamba walimu wengi hawapo tayari kuweza kuwafunza hawa wanafunzi kuweza kujua lugha yao kwanza ama kuzungumza na kusikia wakati huo wakiwa wadogo. Tatizo li wapi katika hiyo sekta?
Asante sana kwa hilo swali. Ni kweli hiyo ni mojawapo ya yale mambo ambayo tulikuwa tunataka kuyaelewa kwa undani katika huu utafiti wetu.
Naam.
Na kama vile elelea juu ya hiyo tool ambayo tunaita LPP tool.
Naam.
Hii tool tulikuwa tunalenga aswa kujua, manake tulikuwa na majadiliano na mwalimu kama huwa anafanya assessment kuweza kujua mtoto anapokuja shule anafanya utafiti kuweza kujua language development ya mtoto imefika kiwango gani.
Aha. Mhm. Naam. Mhm.
Lakini jawabu ambayo tulipata kutoka kwa walimu tuliweza kuongea nao la hawafanyi hiyo assessment kuweza kujua mtoto language development ya mtoto imefika wapi.
Naam.
Sasa ndiposa tukaweza kuongea na walimu, tukawaeleza kuhusu hiyo tool na tukataka kuifanya majaribio na wale wanafunzi ambao wako madarasani kutoka PP2 mpaka grade 3.
Aha. Naam. Mhm.
Wakati tuliweza kufanya huo utafiti na hiyo tool, tuliweza kutambua ya kwamba hata walimu wenyewe ili surprise.
Naam.
Maanake walisema sasa wameweza kuona shida mahali imekuwa.
Naam.
Ni kwa sababu mwalimu hajapata hiyo nafasi ama ujuzi wa kuweza kujua mtoto anapoingia shule lugha yake imekuwa hadi kiwango fulani. Ndio aweze kuanzia hapo, aweze kuhakikisha ameleta mtoto kwa ile level ambayo inastahili ndio aweze kuanza formal education.
Naam.
Katika huo utafiti bado tuliweza kuona pia ile attitude ambayo mwalimu ako nayo kwa mtoto ambaye ako na ulemavu wa kutosikia pia inachangia katika changamoto ya hawa watoto ambao wako na ulemavu wa kutosikia.
Kwa hivyo kijumla, kutokana na utafiti wenu, hiyo kama unavyosema attitude ya walimu ilikuwaje?
Attitude ya walimu ilikuwa inalenga kuweza kutambua mtoto mlemavu kama mtoto ambaye hawezi elewa, mtoto ambaye ako na shida ya concentration, concentration yake ni kidogo.
Naam.
Kwa hivyo mwalimu anasema hawezi chukua muda mkubwa ama muda 40 minutes ule unatakiwa kwa darasa kufunza mwanafunzi, anapoteza concentration.
Aha.
Pia mwalimu aliweza kusema ya kwamba mtoto ambaye ako na ulemavu wa kutosikia hawezi jua Kizungu, kwa hivyo ni ngumu kusoma Kizungu.
Naam.
Manake huo utafiti tuliupeleka zaidi katika kuangalia ni vipi mwalimu ni njia gani mwalimu anatumia kufunza languages.
Naam.
Na hizi languages tulikuwa tunaangalia Kenya Sign Language na tunaangalia English.
Naam.
Kwa hivyo tulikuwa tunafanya classroom observation wakati mwalimu anafunza hayo mafunzo mawili.
Justin, subiri kidogo tu.
Yes.
Kuna tofauti kati ya lugha ishara ya Kenya na Kizungu.
Ndiyo, kuna tofauti kubwa.
Tofauti wapi?
Ukiangalia vile lugha ya ishara ilivyo, utapata ya kwamba hata mpangilio wa maneno uko tofauti na vile maneno yanavyopangiliwa kwa lugha ya Kiingereza.
Naam. Aha. Naam.
Pia utapata ya kwamba lugha ya Kiingereza tunaweza ongea hata ukiwa kwa simu, ukiwa mbali, kama sioni uso wako ama kama sikuoni. Lakini lugha ya ishara lazima tuwe tunaonana, unaniona na mimi ninakuona.
Naam. Aha. Kwa hivyo zina tofauti kubwa sana.
Zina tofauti kubwa.
Na unasema kwamba kile kingi ni kuwa nani Richard anataka kuchangia hilo, labda Richard, tofauti wapi kati ya hizo mbili?
Okay, lugha ya ishara ya Kenya na Kiingereza kuna tofauti kubwa sana. Sababu ya Kenya Sign Language ama lugha ya ishara ni ya kuonwa. It's a visual language kwa Kiingereza.
Aha. Naam.
Hauwezi andika lugha ya ishara.
Aha. Naam.
Hauwezi andika. Kwa sababu kwa shule sasa venye tulifanya hiyo utafiti tuliona kwa shule wanaandika hiyo lugha. Na pia mitihani inaandikwa. Hiyo ni mbaya sana. Haifai kuandikwa sababu ni visual na pia una express, yani ni facial expression, pia mwili inasonga na ni kamera tu ama una record hiyo video.
Aha. Naam.
Alafu ya pili, lugha ya ishara ni kama lugha na iko na sheria zake na lazima zifuatwe.
Naam.
Ni kama Kiingereza na Kiswahili, kwa sababu lugha ya ishara ni lugha ambayo iko kibinafsi.
Naam.
Kwa mfano, kama nataka kusema kuhusu muda, tunaanza na muda. Kwa mfano, unaweza sema nataka kuongea kuhusu jana, nitaanza lugha yangu na jana mimi nilienda nyumbani.
Naam.
Na kama ni kesho, kesho, lakini kwa Kizungu unaanza maybe unaweza sema baadaye, lakini hapa kwa lugha ya ishara tunasema kesho nitaenda hospitali.
Naam.
Unaonyesha wakati kwanza.
Aha.
Hatuna tense, hatuna hizo tense. Hivyo ndio lugha ya ishara inaongea, I mean inafanya kazi.
Naam.
Tanzania ni tofauti, Uganda ni tofauti na Kenya ni tofauti. Ni tofauti kabisa.
Aha. Kwa hivyo kila taifa lina lugha yake ya ishara.
Yes, ndio.
Aha, na hebu tuzungumzie hili.
Ningependa kuongeza jambo ndogo pale.
Naam. Aha, Josephine.
Katika ukiangalia tofauti ya hizo lugha mbili, hapo ndio sasa unapata changamoto inatokea kwa walimu na pia kwa mtoto na ulemavu wa kutosikia.
Kwa walimu. Aha.
Na changamoto hii ni kwamba utapata ya kwamba mtoto ambaye ako na ulemavu wa kutosikia, wakati mwalimu ameanza kumfunza lugha ya Kiingereza, kama bado hajaelewa hii lugha ya ishara, unapata sasa mtoto anachanganyikiwa pale, na akichanganyikiwa pale anapoteza ile hali yenye ingemfaa zaidi ya kuweza kudevelop Kiingereza, ndio aweze kuwa anaweza andika Kiingereza ambacho ni grammatically correct.
Aha. Hajaelewa vizuri lugha ya ishara. Naam. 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 Kwa hivyo unasema kwamba kuna mchanganyiko kati ya lugha ya Kizungu na lugha ya ishara kwa wanafunzi ama kwa walimu ambao wanafunzi wasio na uwezo wa kusikia.
Ndio.
Aha. Richard, niruhusu tu nikuulize hili swali, manake kuna swala la mtaala na hilo ndo swala muhimu ambalo Josephine anajaribu kulizungumzia hapa. Mtaala wa elimu kati ya wanafunzi ambao wasio na uwezo wa kusikia, labda ukoje, hali yake ukoje, ikoje, imeweza kuangaliwa vizuri? Manake kama ameweza kuzungumzia pia swala la mtihani ambapo wanafunzi wanahitajika kufanya mtihani ilhali wanafaa kutumia ishara katika kufanya masomo na vile vile kufanya mitihani yao. Hebu zungumzia sana swala la mtaala.
Okay. Tulizindua mtaala mpya na sasa huwa ambayo inakuwa implemented kwa shule zote, na pia huu mtaala ilibadilishwa ama kukuwa adapted kutoka kwa shule ambazo ni za watu spesheli na watu ambao wako na ulemavu.
Naam.
Sasa unapata mtaala huu unatumika kwa shule za watoto ambao hawasikii, imebadilishwa tu kidogo, lakini kumbuka kupoteza masikio ama kutosikia si ulemavu wa kusoma, na hawahitaji mtaala mpya ama tofauti, wanahitaji tu kufanyiwa vitu marekebisho.
Naam. Naam. Naam.
Ndio hatusemi ati tunataka mtaala rahisi, hapana.
Naam. Aha.
Kuwa kutosikia si ulemavu wa kutosoma.
Naam.
Sasa unapata tunafaa kufunza kama listening skills.
Aha.
Ukiingia kwa darasa la watoto ambao hawasikii, hakuna kitu kama ujuzi wa kusikia.
Naam.
Hapo tunaweka ambao receptive ama kuona vitu ambavyo unaona, sababu watoto ambao hawasikii hatuwezi funza jinsi ya kusikia.
Aha. Naam.
Sasa saa hii watoto ambao hawasikii wanaweza soma kama watoto ambao wanasikia, lakini utafiti ulionyesha kwamba shida kubwa ni kwamba mtoto ambaye hasikii ataanza grade 1, labda tuseme atakuwa miaka 6, na mtoto pia mwenye anasikia ataanza miaka 6, wataanza pamoja.
Naam. Naam. Aha.
Lakini mwenye anasikia akitoka nyumbani ako na lugha ambayo iko sawa, anajua vitu mingi, anajua kitu tunaita vocabulary, ako sawa kabisa.
Aha.
Mwalimu atatumia hiyo kuleta ujuzi mpya.
Naam.
Lakini mtoto ambaye asikia kwa miaka 6 atakuja shule bila lugha yoyote na hatakuwa na kitu yote.
Naam.
Sasa mwalimu lazima aanze kufunza mama, baba, kikombe hii kabla aanze na mtaala. Sasa hii unapata ni gap kubwa sana, sababu walimu wengi wanaanza na ujuzi wa kusoma like kwa darasa la kwanza maybe wanafanya ABCD, lakini ukianzia mtoto ski hataelewa sababu A ama A ni ujuzi wa kusoma.
Aha.
Sasa kwanza funza lugha. Mtoto akipata hiyo lugha ndio sasa ulete ujuzi wa kusoma, kuhesabu.
Aha. Naam.
Hiyo ni ya pili. Lakini shule zetu zinaanza tu ni Richard, lakini mtoto hana hiyo lugha, atakram tu yake kwa kichwa, ni kama atajaribu kumemorize ikae tu kwa kichwa.
Naam. Aha.
Na sasa hiyo ndio tofauti kubwa sana. Sasa sisi tunajaribu kusema, ama jana kutoka kwa utafiti wetu, mapendekezo yetu, tulikuwa tunasema ministry ama idara lazima ifanye kazi na mashirika na pia wasaidie walimu kuanza labda miaka kidogo ya kwanza, labda kutoka mwaka wa kwanza mpaka watatu kwa shule, wajaribu kufunza watoto wapate ile lugha.
Naam. Mm. Naam.
Na sababu hawa watoto hawasomi kutoka nyumbani, wazazi hawawezi wasaidia, kupata hii lugha.
Naam. Mhm.
Sasa tunauliza kama idara ya walimu wanaweza fanya kazi na ushirikiano na shirika zingine kwa miaka kadhaa kidogo, wafunze mtoto apate lugha, ndio baadaye wafunze hii ujuzi ingine ya kusoma na kuhesabu.
Naam, Richard, kama ulivyosema ni kwamba mtoto kabla aanze mafunzo pamoja na yule mwingine ambaye ana uwezo wa kusikia, wote wana miaka 6 ndio. Lakini kabla wote hawa wawe katika kiwango kimoja, upate kwamba huu mtoto asiye na uwezo wa kusikia akiingia darasani yuko sawa na yule mtoto mwingine, mwalimu akianza kufunza wako katika kiwango kimoja. Kwa hivyo jukumu la mzazi ni nini hapa katika hili? Manake mara nyingi kabla mtoto aingie shuleni anashinda na mzazi pale nyumbani. Jukumu la mzazi, tuseme labda mzazi ajui lugha ishara, kwa hivyo mchango wake ni upi kwa huyu mtoto?
Sasa mimi siwezi laumu wazazi. Kusema ukweli, kwa miradi ambayo tumefanya, wazazi wanajaribu, lakini ukipata services ama haziko karibu hapa, unapata ukipata mtoto mwenye hasikii, unapata kwa mahali unaishi hapo pote ni wewe peke yako kuna mtoto ambaye hasikii.
Naam. Naam. Naam.
Ukienda hospitali wanaangalia mtoto kutoka kwa nini ya udaktari, wanasema wapatie kifaa cha kusikia, lakini mtoto unajua kuna levels ama kuna classes za kusikia. Unapata huyu mtoto haezi, lakini tukijaribu kushirikiana na mashirika kadhaa tufunze wazazi lugha ya ishara, na hii idara inaweza saidia wazazi wasome lugha ya ishara, lakini pia wazazi hawana mahali pa kusoma hii lugha ya ishara.
Naam. Naam.
Sasa ni muhimu ya kwamba wazazi watafute mahali ambapo kuna hizi services ya lugha za ishara, na pia wapatane na viongozi ama role models wa watu ambao hawasikii, sababu tuko na wengi na wanajua lugha ya ishara na wako na lugha ambayo imekamilika, wanaweza saidia hawa wazazi kujumuika na watoto wao ili watoto wao wapate lugha.
Aha. Naam.
Lakini saa hii ukiangalia services haziko.
Aha. Naam.
Na pia unapata idara ya afya na kupitia watu ambao wanaangalia masikio ama wanaitwa kwa lugha ya kimombo EACS, wanajaribu kuangalia pale mashinani, kujaribu kusaidia jamii ambazo ziko na watoto ambao hawasikii wafundishwe lugha ya ishara.
Naam. Naam.
Si pia wazazi peke yake, pia tunaweza sema pia ndugu, dada, pia huko unajua watu wanaishi pamoja kwa jamii kama jamii moja. Sasa tunaweza jaribu si wote kusoma hii lugha ndio tuweze kusaidia hawa watoto.
Naam. Aha. Na Josephine tu.
Ningependa kuongezea kidogo.
Naam, Josephine.
VSO tumekuwa na miradi ambayo inalenga watoto ambao wako na ulemavu, na tumeweza kufanya hiyo miradi katika counties kadhaa nchini.
Naam. Naam.
Na mojawapo ya approaches tumetumia ni kuweza kuangalia ya kwamba tumehakikisha wazazi ama guardians wale ambao wako karibu na ule mtoto ambao wako na ulemavu wa kutosikia wamepata training ya kuweza kujua lugha ya ishara, ile tunaita basic skills.
Naam. Naam.
Na ndiyo wazazi wanajitolea kuweza kukuja na kusoma yale masomo tunapeana, lakini changamoto kubwa ambayo imekuwa katika hawa wazazi ni ya kwamba hawatoki hapo karibu. Ukiangalia vile shule ambazo ni za watoto ambao wako na ulemavu ziko ni nyingi, ni zile za boarding, watoto wanalala.
Naam. Aha.
Kwa hivyo unapata wazazi hawatoki karibu, wanatoka sehemu mbalimbali.
Kwa hivyo hata kuwapata kwa funzo pamoja na wanafunzi ni ngumu.
Hata kuwapata ndio waweze kuhudhuria yale mafunzo inakuwa ni ngumu na inahitaji resources, na wengi wao hawana hiyo ability ya kuweza kukuja kila siku sababu ya gharama.
Naam. Naam. Aha.
Kwa hivyo unapata ndio wanajibidiisha, lakini hawataweza kusoma ile sign language ambayo itawawezesha kufanya ile right stimulation ya kuhakikisha mtoto ambaye ako na ulemavu wa kutosikia ameweza kupata ile development ya lugha ya ishara ambayo inastahili kabla haanze shule akiwa na miaka 4.
Kuhusiana na watoto wao. Aha. Naam, na labda Bwana Mwangi, ni vipi ambavyo labda wewe mwenyewe umeweza, hilo ni swali lako binafsi ambalo umeweza, ni vipi umeweza kujihusisha na hawa, kujifunza kutoka kwa mdogo labda katika lugha ya ishara na vile vile kuweza kuhusiana na hawa ambao pia wana changamoto ya kusikia kibinafsi, ni imekuwa hali gani, na wewe pia wakati unahusiana na hao unaichukuliaje hali hiyo?
Wacha mimi nijibu hiyo niko na sababu na nitapeana sababu.
Naam.
Robert ako hapa ni kama mkalimani, na ukalimani ni ako na kitu inaitwa Code of Ethics.
Naam.
Na Robert kama akiwa hapa hawezi jibu hilo swali kwa sababu Si ethical.
Naam. Naam.
Unaelewa? Sasa mimi nafikiria ni opportunity nzuri kufanya pia jamii ijue venye wakalimani huwa wanafanya kazi wakati wanaenda na mtu ambaye hasikii, kwa sababu mtu ambaye hasikii ndio amekuja kwa mkutano.
Naam. Aha. Naam. Aha.
Unapata huyu mkalimani anakuja kumsaidia ili aweze kuelewa vitu ambavyo vinaelewa hapo. Sasa ukianza kuongelesha mkalimani utafanya ni kama unasukuma huyu mtu mwenye ambaye hasikii.
Aha. Aha.
Sasa hiyo ni kitu mzuri sana ya kusoma.
Naam. Aha. Naam. Na Bwana Richard, labda kutoka upande wako mwisho kabisa, unahisi kwamba lugha ya ishara inafaa kuhusishwa katika mtaala wa kawaida wa shule kawaida, sio wale ambao wasio na uwezo wa kusikia, lakini generally ama kawaida kijumla unafaa kuhusishwa ama lugha ya ishara inafaa kuhusishwa kwenye mtaala wa kawaida wa mwanafunzi hapa nchini Kenya?
Sahi kwa sheria ama katiba ya Kenya inajua kwamba sign language ndio kwa article 7 inaongea kuhusu hiyo lugha in Kenya, inasema ni official, one of the official languages.
Naam.
Sasa lugha ya ishara ikiwekwa kwa mtaala ni muhimu sana.
Aha.
Sasa tunasema tuko na pendekezo ya kwamba watoto wote wasome lugha ya ishara, lakini bado haijawekwa. Lakini ni muhimu sana ya kwamba mtu yeyote anaweza soma hii lugha ya ishara, kwa sababu sahi shule za watoto ambao hawasikii wanatumia lugha ya ishara, lakini si nzuri, sababu inaonyesha hawa watoto ni kama wamewekwa kando, sababu ukifunza huyu maybe kikundi kimoja lugha ya ishara na hufunzi kikundi kingine, hawa watu wataongea tu wakiwa hao wenyewe, hawawezi husisha watu wengine.
Naam. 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 Aha.
Sasa ni muhimu sana ya kwamba hii lugha ifunzwe kwa watu wote, kwa sababu kwanza sana sana shule za sekondari inaweza kuwa kama labda hizi maybe subject za kuchagua, si ikuwe ati kitu kubwa sana, hapana, lakini kitu ya kuweza kuzungumza na hawa watoto ambao hawasikii, sababu ukifunza watoto ambao hawasikii, hiyo utakuwa umewatenga peke yao, sababu hawa watoto hawasikii hawawezi zungumza na wewe.
Naam. Naam. Aha. Naam. Naam.
Kwa mfano, wataongea tu na wao peke yao.
Aha.
Sasa jamii, kila mtu na watoto wengi tunaweza penda wasome lugha kama lugha ingine, sababu sign language ni nzuri sana na watoto pia wanapenda kusoma lugha, sababu ukiona unatumia mikono yako na watoto watapata lugha ya ishara haraka sana kuliko watu wengine.
Naam. Naam. Aha.
Sasa na wanaweza pia, mtoto wangu anaweza tumia lugha ya ishara vizuri sana.
Naam.
Na sasa mimi nakubaliana na wewe, lugha ya ishara inafaa ifunzwe kila mahali.
Naam. Asante sana Richard. Josephine, mwisho kabisa, labda pendekezo ambalo kwa sababu muda, pendekezo mliweza kutoa baada ya ule utafiti, mapendekezo unaweza taja yalikuwa yepi?
Aha. Kutokana na ule utafiti ambao tulifanya, manake mimi nilikuwa mmoja wa wale walikuwa ndani ya huo utafiti, ilikuwa ni kwamba tuweze kuona ya kwamba mtoto mlemavu amefanyiwa ile assessment kwanza na mwalimu aweze kutambua language development ya huyu mtoto imefika wapi, ndio hata wakati anavyoanza anaanza kuhakikisha ya kwamba hiyo level ya language development imefika ile kiwango ambayo inastahili, ndio aweze kumwanzisha ile formal education.
Naam. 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 Aha.
Hiyo ni pendekezo moja. Pendekezo la pili ilikuwa ni kuhakikisha ya kwamba walimu wameweza kupewa mafunzo zaidi na zaidi ili waweze kumeet hiyo demand ambayo wanafunzi ambao wanakuja shule wakiwa na ulemavu wa kutosikia wako nayo ya kuweza kupata ile language proficiency, KSL language proficiency.
Naam. Naam.
Mwalimu akiwa na huo uzoefu ama proficiency in KSL, itakuwa rahisi sana kuhakikisha ule mwanafunzi ambaye anakuja amefikia hiyo level ya proficiency ambayo inahitajika.
Naam.
Ile pendekezo ingine ambayo tulikuwa nayo ni kuona ya kwamba curriculum pia imeweza kupeana hiyo nafasi ya kuweza kuwa na hiyo nafasi ya kuleta mtoto katika hiyo language proficiency level kabla aweze kuanza ile formal education.
Aha. Sure. Naam.
Yes.
Aha, na ulikuwa unataka kuchangia kuhusiana na mtaala?
Nilikuwa nataka kuchangia kuhusiana na mtaala sana sana mambo ya curriculum. Kama curriculum inaweza angalia vile teacher training. Teacher training iweze kuwekwa jinsi ambayo mwalimu akitoka pale training college akienda shule ameenda kama mwalimu ambaye amehitimu.
Naam.
Na ambaye ana uwezo wa kuweza kufunza walimu. Ndio tunafurahia ile bidii serikali ya Kenya imeweza kufanya kuhakikisha there is competency kwa upande wa kutrain walimu, lakini tunasema hiyo iongezwe zaidi, hasa katika training colleges ambazo zina deal na kutrain walimu ambao wanaenda katika zile shule ambazo ni za special schools.
Naam. Aha. Aha.
Na pia waweze kuhakikisha ya kwamba ile mikakati yote iko, maanake kitu ingine ambayo imekosekana zaidi katika hayo mashule ni quality assurance.
Aha.
Kama tunaweza pata quality assurance officers ambao wako na the same qualification kuweza kupatiana support kwa wale walimu ambao wana deal na yale mashule ambayo yako na watoto walemavu, tutafurahia sana, manake hawa walimu hawapati hiyo support ambayo inatoka kwa quality assurance, ndio waweze kupeana service delivery in the best way.
Naam. Naam. Aha. Naam. Josephine, tafadhali mtaniruhusu tumalizie hapo. Asanteni sana Josephine. Huyo ni Josephine Mwau, mtazamaji ambaye ni ametoka katika shirika la VSO Voluntary Service Overseas, mtazamaji, shirika ambalo linahusiana na hawa watoto wasio na uwezo wa kusikia, na vile vile Richard Mativu ametoka katika shirika la DCW Deaf Child Worldwide, na Robert Mwangi ambaye ni mtafsiri wa ishara. Tunamzia hili swala la matatizo na kukumbana nao watoto walio na tatizo la kusikia hapa nchini Kenya, na ameweza kutoa mapendekezo, mojawapo pendekezo hilo likiwa ni kuhusisha hili katika mtaala wa elimu hapa nchini Kenya, kuona kwamba wote walimu pamoja pia na wanafunzi wote wanafunzwa lugha ya ishara na kuweza basi kuelewa zaidi ya hawa watoto. Mtazamaji, kufikia hapo basi, ikiwa ni saa 6:30, naomba nipate mapumziko, lakini muda si mrefu nitakuwa narudi nikupashe mengi zaidi ambayo tumekuandalia siku ya leo kwenye taarifa za Leo Mashinani. Usiende.